Kwa upande wako mwaka 2024 ulizungumza nini kwenye maisha yako?
Umezungumza vitu vingi sana mwaka huu, lakini kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu umeniongezea familia na umenifungulia milango mingi ambayo kwa wakati huo nilikuwa natamani sana kufika.
Okay.
Kwa hiyo umekuwa ni mwaka wa baraka sana kwangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia naishukuru sinema Azam, sinema zetu, kwa sababu imeweza kutimiza ndoto zangu kwa asilimia 90.
Okay.
Yeah, kwa umekuwa ni mwaka wa baraka sana kwangu.
Wakati mnatayarisha tamthilia ya Bunji, upi ulikuwa ni wakati mzuri katika utayarishaji wa tamthilia ya Bunji kwa upande wako?
Kwa upande wangu wakati mzuri ulikuwa ni wakati ule ambao tulikuwa tunakuwa location, yani kuanzia episode zile za kwanza na tulivyokuwa tunamaliza pia. Kwangu ulikuwa wakati mzuri kwa sababu tunavyoanza ulikuwa ni wakati ambao mimi nahitaji kuonyesha kile nilicho nacho. Lakini tunavyomaliza ulikuwa ni wakati ambao nilikuwa nataka nionyeshe kuwa namaliza vizuri, kumaintain kuanzia nilivyoanza mpaka nilivyoweza kumaliza. Kwanza kabisa natuma salamu kwa familia ya Azam pamoja na sinema zetu kwa kuweza kutusapoti vijana, kwa sababu tunatimiza ndoto zetu kwa kupitia hii channel. Lakini pia natuma salamu kwa mashabiki zangu wote ambao walikuwa wameweza kunisapoti mpaka nimeweza kufika hapa. Na mwisho kabisa natuma salamu kwa familia yangu ambayo ilikuwa bega kwa bega na mimi kwenye kila nyakati. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa hiyo.